Naitwa Zakayo Paul, ni muimbaji wa nyimbo za Injili. Nilianza kuimba ilikuwa ni mwaka 2016 mpaka sasa na miaka 3. Nilianza kuimba kwanza, mwanzoni nilikuwa kama nina hobi ya kuimba. Kanisani nilikuwa najaribu jaribu kupiga vyombo. Nilikuwa mwimbaji tu wa kawaida kawaida. Lakini tuseme tu kwamba ni asili ya mtu. Asili ya mtu nimezaliwa nayo. Yaani hakuna mtu aliyenivuta nikawa mwimbaji. Ni mimi tu niliamua kuwa hichi kitu nakiweza. Alafu ndo nikaanza kurekodi, nikaingia studio, nikarudi nyimbo zangu. Ikawa hivyo, nikawa mwimbaji. Mpaka sasa nina nyimbo nyingi sana. Nyimbo ambazo nilizozirekodi ambazo ziko hewani kwa wasikilizaji ni nyimbo takriban nyimbo 23. Lakini nyimbo ambazo zinazofahamika sana na ambazo watu walizipokea, kuna wimbo ambao nimeimba kilugha unaitwa Aigamila. Ni wimbo ambao watu waliupokea sana na ni wimbo ambao una kibali na una nguvu za Mungu ndani yake ukiusikiliza huo wimbo. Ni wimbo wa asili ambao niliimba kwa lugha ya kinyumbani. Mimi asili yangu ni Mwiraki. Huu wimbo niliuimba, nilikuwa nazungumzia, nilikuwa nawaambia jamii kwamba kwa nini hutaki kuokoka? Kwa nini hutaki kuokoka? Kama ni kwenda kwa waganga, waganga wote tumewashinda. Kama ni kwenda kwa wachawi wote wameshindwa. Lakini kwa nini unakataa kuokoka? Wimbo wenyewe unazungumza hivi, unaimbwa hivi: Aigamila, baba gamila, aigamila, baba gamila, garbama kaslaka, gamila, garbama kaslaka, gamila. Barqwasharero shemero igabalan, bardalusero shemero igabalan, alo gamila, ai gamila, baba alo gamila, gamila garbama kaslaka. Uimbaji wa nyimbo za Injili, malengo yangu nataka nifike mbali katika muziki. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu pia ananipa kibali cha kufika mikoa mbalimbali. Nataka watu wanisapoti kwenye huduma hii ya uimbaji. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba studio ambazo tunaanza kurekodi, studio za kisasa, bado sijafikia kwenye level ya kurekodi kwenye studio hizi kubwa kubwa. Mziki wangu mimi na urekodi kwa maproducer ambao wapo tu, nipo nao marafiki zangu. Kwa hiyo changamoto zipo. Mziki wa kisasa pia unahitajika na video zenye viwango vya hali ya juu zinahitajika. Mashabiki zangu mimi labda nipende tu kuwaambia kwamba kwangu mimi wategemee nyimbo mpya ambazo sasa hivi zipo zinakuja. Kuna wimbo sasa hivi nimeuandaa unakuja, unasema kwamba Yesu akutekenye ucheke. Alafu kuna nyingine tena ambayo nilioiandaa nishairekodi tayari, inaitwa Yesu akuogeshe uwe safi. Maana usafi wa mwili unaweza ukaoga ukawa safi, lakini rohoni ukiwa mchafu nani atakusafisha? Yesu akuogeshe uwe safi. Labda niwaambie wasikilizaji wangu na mashabiki zangu wa nyimbo zangu, mimi kwenye mikutano ya Injili nipo tayari kuja popote pale mlipo, iwe vijijini iwe mjini, popote pale mimi nitafika. Lakini gharama yangu mimi sina gharama yoyote. Ninahitaji nihubiri Injili ya kweli ili Yesu aweze kuwaokoa vijana wenzangu, aweze kuisaidia jamii, aweze kuisaidia watu ambao bado hawajamjua Yesu, aweze kumpa Yesu maisha yao. Ni hilo tu.